Walikuwa wameleta ili mtu asiongee kitu yoyote against kusema ati wote waende pamoja na William Ruto. Mimi nataka kusema namna hii, wananchi, tulisema kama Rigathi Gachagua anaenda, William Ruto afuate. Hata nyinyi mmeona nani Morara alipokuwa hata hakuwa ameongea akapigwa. Mimi nilipoongea tu hivi pap, mtu wa kwanza kusignal nani kusignal huyu MP wa Ruaraka DJ Kajwang alikuwa Beatrice Elachi, kuambia DJ Kajwang atiweka vijana wako tayari kwenda kupiga ule kijana. Mimi nataka kuambia Beatrice Elachi, sijaiona. Nilikuwa naheshimu Beatrice Elachi, kumbe Beatrice Elachi ni mjinga, ni mjinga zaidi. Ni mama tu wa kwanza kusignal ati mimi niweze kuvamiwa na wale majangili walikuwa Bomas. Kwani makosa yangu ilikuwa wapi kusema ati MP wote ni stupid? DJ Kajwang akasignal wale majambazi wake walikuwa wapi? Walikuwa Bomas. Wakakuja kunisarau eti wanipige waniumize. Wananchi, mimi kusema withdraw the statement, maisha yangu ilikuwa hatarini. Ndio niliona dalili ya kuuawa pale Bomas, nikasema withdraw the statement, ndio nikaendelea. Nilipo withdraw the statement, nikamaliza kuendelea kumaliza statement yangu, kumaliza TV pap, wale majangili wote wakanionyesha vidole eti utaona kama utatoka hapa ndani. Kusema ukweli, walinifuata watu, waliniokoa ni GSU. Wale walikuwa hapo nje ni GSU, walikuja niambia kuja ukae hapa, hao watu watakumaliza. Nilikaa hapo 2 hours kama hao majangili bado wafuate MP yao waende. Mimi nataka kuambia wananchi, usiogope mtu. Hao MP wote ni wajinga, wamepewa milioni 5 kila mtu ati waimpeach Rigathi Gachagua. Kwani Rigathi Gachagua ndio mwizi peke yake hii Kenya? William Ruto ni mwizi namba moja. Amekula pesa ya airport, amekula pesa ya Ketraco, sasa anakuja kutuambia Rigathi ni mwizi. Mwizi aje? Rigathi Gachagua alikula pesa ya mama ya mtu?
Jinga wao.
Hakuna.
Wao wanajua Gachagua.
Rigathi Gachagua atakula pesa ya mama ya mtu.
Jinga wao. Wao ni waizi.
Kama Rigathi Gachagua ni mwizi, pia William Ruto ni mwizi.
Ni mwizi.
Wote waende nyumbani.
Yes.
Hakuna kitu ingine. Sasa ati tukisema hivyo tunatishiwa. Ati mtu anakupigia simu anakuambia ati utaona wewe.
Tunaona mama yenu
Ati hautalala. Mimi kama mtu anataka kuniua, akuja aniue. DJ Kajwang, mimi ninajua kuna vijana wale wa kupiga watu. Mimi niko hapa Jacaranda, sijawahi enda mahali kutoka niongee. Kuja uniue. Mkiwa na Beatrice Elachi, kujeni muniue kama nilisema kitu mbaya.
mkora mkubwa.
Hakuna ati Kenya tutaogopa watu. Mimi siogopi MP, MP anilishi. MP hajai nipea kazi. Mimi nafanya kazi yangu na ninalisha familia yangu. Sasa mtu akiniambia eti atakuja kuniua, kuja uniue. Kwanza sijaiona mtu mjinga kama huyu DJ Kajwang, ng'ombe ya mtu. Ati uko hapo, ati wewe lazima usikie mtu akisema Ruto, Rigathi Gachagua must go.
Siwajengee wale gunsi nyumba.
Ati mtu akisema ati wote waende, unawapea 2 minutes. Mimi nataka kusema namna hii, we kwa vijana, hii ndio wakati mzuri. Wenyewe wamesema ati tuwafukuze wote. Kama MP wanafukuza Rigathi Gachagua, sisi wananchi tunafukuza William Ruto. Sababu kwanza yeye ndio mwizi namba moja, anaongoza kwa wizi. Anataka kufukuza Rigathi eti achague ule puppet mwenye atakuwa anaiba na aongei. Hakuna. Na mimi kitu nataka kuambia wananchi, lazima tushikane mkono. Walimpiga Morara. After kupiga Morara wakaniambia ati chuma changu kimotoni. Ati pia mimi nafuata hiyo mkono. Nashukuru wale mapolisi walikuwa hapo. Kama si hao mimi nisingekuwa sahi. Ningekuwa nimeuawa na wale majambazi wa DJ Kajwang na Elachi na nani na huyo MP wa Makadara huyu.
Alana tumbo kubwa.
Hakuna. Na mimi nataka kuambia MP wa ODM, muache ukumbavu, muache ujinga.
Nyinyi mnafikiria mmefika sasa? Tumeona mko sasa broker mwenzenu ule mkubwa ako ndani ya serikali. Raila Odinga ako ndani, na nimesema yeye ni broker. Kuja uniue. Raila Odinga ni broker, ako kwa serikali. Sasa mnaona mmefika. Nyinyi ndio mnatukomboa wa majambazi kwenda kuvamia wananchi. Ati wawapige wananchi, eti wananchi wasiongee. Sisi tunataka kuwaambia kama ni kutuua, tuko hapa, mkuje mtuue. Lakini nilikuwa ninafikiria ODM iko na MP wako na akili, kumbe ODM iko na MP wajinga peke yake. Inaendeshwa na ujinga, inaendeshwa na ugunism, alafu nakuja kutuambia hapa ati ODM ni democracy. Democracy wapi? Kama tu mi kijana kama mimi, kijana kama Morara, mnataka kuvamia ati mtuue. Na wale watu wote walikuwa wanatupiga kule Bomas, mimi nataka kusema ukweli hapa. Wenye walikuwa wanatupiga kule Bomas ni majambazi kutoka ODM. Hakuna jambazi alitoka UDA. Ni majambazi kutoka ODM wakiongozwa na Beatrice Elachi, mwanamke mmoja tu. Hata nilikuwa nafikiria huyu mwanamke anaharibia wanawake wengine jina. Mwanamke mwingine mjinga, useless woman. Unakaa tu kwa wanaume pia unakomboa tu, unasema ati Morara apigwe. Na tunakusikia tu ukisema apigwe. Mimi kama si akili yangu, niliona Elachi na macho yangu ana signal tu Kajwang' atendo ite wale vijana wakuje kunipiga. Sasa nilikuwa nimekosea nani? Na ndio nataka kusema namna hii. ODM muache kushinda mkidoea mahali hamjapika. Kwendeni mtengeneze serikali yenu. Nyinyi sasa, nyinyi ile ya Uhuru Kenyatta mkaingia mkaharibu. Hii mnataka kufukuza Rigathi Gachagua. Na mwenye anafukuza Rigathi Gachagua ni ODM. Ni ODM ndio wabaki na Ruto ni mwizi. Raila Odinga pia yako kwa grupu ya wizi, ati wakule inji wamalize. Mimi nimesema Raila ni mwizi. Kama unataka kuprove si mwizi, anafanyanga kazi na waizi kwa nini? Raila Odinga alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, akatuambia Uhuru ni mwizi, akafanya naye kazi. Kwani yeye ni nani?
Si ni mwizi mkubwa.
Si ni mwizi namba moja? Kama yeye angekuwa mwizi angekuwa anafanya kazi na waizi. Na ndio maana Raila anajaribu kusukuma Rigathi Gachagua nje ili wakule hii Kenya wakiwa na William Samoei Ruto. Tusidanganyane bwana. Waende wajaribu kutengeneza serikali yao. Waache kushindanga ODM kila siku inakuja mlango ya ati MP wa ODM, MP wa ODM wameona eti wamefika sasa. Ati wako kwa majani. Sasa ni kupiga tu wananchi, mwananchi akitoa sauti ati unampiga chini. Sisi hatutapenda, tutaenda chini. In fact kama unataka tuwaletee noma, tutawaletea noma hii Kenya. Jaribu kuimpeach Rigathi, ndio kama unataka noma tukuonyeshe. Na MP tutafukuza mpaka hapo kwa parliament, tutawafukuza wote. Kuna 90 days tu tufanye uchaguzi. Ruto aende, Rigathi Gachagua aende, wote wawili. Hakuna kupembeleza punda kwa mtera. In fact, Ruto, endelea kufanya hivyo, tutengenezee mwanya, tufukuze plus wewe. Hatutatishwa. Na mimi sitanunua uoga ati ya DJ Kajwang', ati ninunue uoga ya Beatrice Elachi, ati ninunue uoga ya MP wa Makadara. Mimi sitanunua uoga. Sitauziwa na hata sijui uoga ni pesa ngapi. Unajua nilikuwa huko nini, mmoja anakuja kuniambia wewe lazima tukuvunje mkono. Ai, na mimi nikasema before mnivunje mkono acha nijitete. Na mimi nashukuru wale GSU wako hapo waliniambia we are protecting you fully. Na kweli nilienda kukaa chini ya hiyo gari ya maji. Nikakaa hapo 2 hours ama jamaa waende. Walikuwa wananiua, walikuwa wamenipangia kuniua completely. Ati bibi yangu akue saa hii bwana, bibi yangu vile ni mtoto wenyewe, mtoto mrembo, nimemtunza hivyo, nimemtunza.
Mrembo, kwani Kajwang' anataka bibi yako bwana?
Niko na wasichana wawili na kijana mmoja, watoto wazuri, wametengenezwa mzuri, nimegharamia. Ati DJ Kajwang' anataka kunitoa kwa unga wakiwa na Beatrice Elachi. Ati sasa nisiendelee kusikia utamu wa bibi yangu. Wewe kumbavu wewe. Kumbavu, mimi siwezi kubali hiyo kitu. Na hatutaogopa na hatutatishwa hii Kenya.
Lazima tusimame kutetea wananchi, sababu tukiendelea kunyamaza, uliona kubavu mwingine anaitwa Kasamuel. Kasamuel, hii kijana ni takataka ya mtu, inatumiwa na serikali. Imagine Kasamuel, huyo Kasamuel, wakati nilichukua mic akaambia Biti Zelache ati huyo kijana ni wa bunge la mwananchi Jacaranda, msimpe mic. Nilipiga kelele huko mpaka wakanipea mic. Ati anaambia ati mimi nitasema Riggy G asiende nyumbani. Mimi nataka kuambia Kasamuel, wewe ni ng'ombe, wewe ni takataka, sijui uliokotwa wapi na sijui ulizaliwa na nani. Wewe kwanza, wewe ulijiweka ati wewe ndio Gen Z. Wewe ni kumbavu, kwenda mahali yao MP wako, na wewe tutakushughulikia siku moja. Huyo Kasamuel tutakuja kumshughulikia one day. Hakuna haja kupembeleza huyu kijana. Huyu kijana anauza vijana polepole ati kwa William Ruto, anauza vijana kwa William Ruto. Wewe siku moja tutakushughulikia, utashangaa. Mimi ninaambia vijana, usiogope mtu. Hii Kenya tuko free kuongea. Na pale Bomas tulikuwa tumewekewa time. Ukiongea against ati Rigathi Gachagua asiende, wewe unaongea dakika moja ama upigwe. Hiyo ndio ilikuwa huko Bomas. Hata nashukuru tu Mungu alikuwa ameniambia apologize and go. Mimi nikajifanya kichwa ngumu, nikasema lazima message yangu ifike, na nilifikisha message. Saa hii nikitoka hivyo, gari ya V8 ya black, ninaendesha tu pikipiki yangu tu, ninaona mtu tu ameweka kioo chini, ananionyesha kidole, wewe bwana, uoga iliniingia nikashindwa. Hao watu wanataka kuniweka kwa hii gari wapotee na mimi. Niliendesha pikipiki mbio, nilisimamia hapa Jacaranda, nilisimamia hapa Jacaranda. Na mimi nataka kuambia wananchi, William Ruto anajaribu kutustua ati tuachane na hii kitu. Mimi nataka kuambia wananchi, either Ruto achague mbili, wote nyinyi wote, Rigathi Gachagua na yeye waende nyumbani ama tuwatoe sisi wenyewe. Hata siku hizi kuingia parliament si kazi. Kazi tu tuambie polisi wakae na mabunduki zao tayari, wale wataua waue, na sisi tushughulikie hao wengine. Sasa Kimani Ichung'wah sie ni mwanaume. Kimani Ichung'wah akisimama kwa bunge alikuwa anaongea na sauti. Jana alikuwa hata sijui alienda wapi. Alificha makenda hata kuonekana mahali popote. Si angeenda huko Kikuyu, aenda aseme Rigathi Gachagua aende. Mbona alikuwa muoga? Mbona alikuwa muoga? Saa hii hakuna MP hata mmoja anaongea maneno ya Riggy G. Wote wameenda chini ya maji, wamenyamazia maneno, sababu ground ilikuwa moto kwao. Na mimi nataka kuwaambia bado haijakuwa moto, impeach yeye, impeach Riggy G. Haki ya Mungu, impeach Riggy G. Yaani wache mtu mwenye anakula Ketraco anaitwa William Ruto anakula Ketraco, stima token inaenda kuongezeka. Kama unanunuanga token ya 100, saa hii jitayarishe kununua token ya 300. Na hiyo pesa inaenda kwa William Ruto. Nini? Adani ni Ruto. Adani imechukua Ketraco, yaani Ruto amechukua Kenya nini stima yote. Alafu nakuja hapa kutuambia Rigathi must go. Anaenda kwa mama yako. Rigathi Gachagua anaenda kwa mama yako. Hakuna mahali Rigathi anaenda. Rigathi akienda Ruto aende. Ruto saa hii amechukua NHIF. NHIF. NHIF mwenye anaendesha ni huyu muhindi wa Nairobi West Hospital. Na hiyo NHIF ndio Ruto. Ruto anakula NHIF alafu nasema Rigathi Gachagua aende. Rigathi Gachagua aende, Ruto aende.